Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania. Watanzania bana, huwa hawachelewi, huwa ni vigeugeu sana. Zuchu walikuwa wanamsifia kwamba Zuchu ni binti ambaye ana mafanikio kwa watoto wa kike kwa Tanzania kuliko msanii yoyote Tanzania wa kike. Lakini sasa siku ya jana Nandy baada ya kumtambulisha msanii wake wa kike ambaye anaitwa Yammy TZ. Binti huyu wameweza kumsifia sana huyu mwanadada huyu Yammy, anaimba vizuri kweli kweli. Ni fundi wa kuimba live vitu kama hivyo, na wakasema kwamba show yake ya kwanza ambayo alikuwa anatambulisha EP yake ambayo inaitwa Three Hearts. EP yake ambayo siku ya jana aliweza kuitambulisha na kaanza kuimba. Wamemwambia kwamba unaimba vizuri live, unaimba live vizuri kuliko hata Zuchu, na wakasema kwamba Zuchu sasa hivi kapata mpinzani. Sasa watu kaanza kuuliza kwamba Zuchu kapata mpinzani wakati Zuchu yupo kwenye game miaka mitatu. Nandy mwenyewe kwenye mafanikio ya kimziki, ukiangalia sasa hivi Zuchu yuko juu sana. Ukiangalia numbers wanasema kwamba siku zote numbers zidanganyi. Namba za Zuchu, subscribers alionao ni wengi kuliko Nandy. Total views alionao YouTube ni wengi kuliko Nandy. Alafu wanasema kwamba Zuchu kapata mpinzani. Kwa hiyo Zuchu kiupande wangu naweza kusema kwamba hajapata mpinzani, ila tu watu mnapenda competition sana, vitu ambavyo mnapenda mnamjaza mtu bado mdogo. Ndio maana watu wasema kwamba sio vizuri, unaweza kumjaza mtu kwamba wewe ni bora kuliko fulani. Hao ndio wanaweza kupata vichwa mapema sana. Kwa mfano sasa hivi huyu Yammy tunaweza kusema kwamba ni bora kuliko Zuchu, maana yake ataanza kuvimba akikutana na comment kama hizi, asema kama he, kumbe sasa hivi tu mimi nimemzidi na Zuchu. Umeona, wakati bado kabisa hata robo hajafikia, kwa sababu mafanikio ya Zuchu ni makubwa sana. Tumuombee tu jamani huyu binti, tumuombee na yeye pia aweze kufika mbali kimziki, wala asionyeshe na yeye kwanza kuvimba ndani ya muda mfupi tu. Ushasifiwa, unajua kuimba, unamzidi mpaka Nandy, utafikia hatua hiyo, wataanza kumlinganisha Nandy afikii mtoto Nandy amekuwa nini, utajaa kichwa, watasema ujitegemee. Watajitokea wengine, watajitokeza mabosi wengine ambao wana kazi yao ni waga ni kuharibu maisha ya watu. Watakwambia toka kwa huyo binti, utawezaje kuimba mziki nini, na wewe uko chini ya Nandy, hawezi kufika sehemu yoyote. Mwisho wa siku utashawishika, utatoka, alafu ndo unaenda kupotea kabisa. Kwa hiyo cha kukombea na cha kukushauri mimi, usiwe na tamaa, msikilize na mheshimu mtu ambaye amekushika mkono kwa mara ya kwanza ambaye ni Nandy. Watu wanasema kwamba usije kuwa kama vile wanasema wengine, usije kuwa kama Harmonize ameshikwa mkono na Mondi kwa mara ya kwanza, lakini mwisho wa siku akawa ni mtu ambaye anamtukana na kumwambia na kumwongea vibaya vitu kama hivyo, anamuita Asake wa Tandale. Kwa hiyo watu, kila mtu anaongea la kwake kuhusiana na huyu binti. Sasa kuna video hapa ameweza kuchukua ya Nandy, sorry, ya huyu msanii wa Nandy, lakini na video ya Zuchu akiwa anaimba live. Yammy pamoja na Zuchu wakiimba live. Je, nani anaweza? Hem, tuangalie kwanza hiyo video. Kama unataka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba jamani, mmeona kipaji halisi, mmeona kipaji halisi. A ni moto. A manake hapa ameweka A au B. B ni huyu hapa binti ambaye ni mpya Yammy, lakini A ni Zuchu. Mambo ni moto kweli kweli. Huyu akasema kwamba kuna vitu havihitaji nguvu sana kuvielezea na kuvihakiki. Hakuna asiyejua Zuchu ni msanii wa kike namba 1 East Africa kwa sasa, na hapo ana miaka miwili tu kwenye game. Mziki ni zaidi ya sauti na ni zaidi ya kujua kuimba live. Upande huo Ruby hana mpinzani East Africa kwenye kuimba live, ila yuko wapi? Kuna wadada wengi huko kitaani wanaimba na wana sauti nzuri sana kushinda hawa wote tunawajua, ila wako wapi? Aliyepewa akapewa tu na hapokonyeki. Binadamu tukishalijua hili, nasi hakuna haja ya kushindanisha vitu na kujaribu kumshusha fulani ili mwingine apande, au kulazimisha kuonesha au kuaminisha ulimwengu kuwa fulani anajua zaidi ya fulani. Kila mtu anaona numbers ya mauzo zinaongea, na kila mtu ni mzuri katika engo yake. Hakuna msanii ambaye yeye amekamilika kwa 100% anajua kila kitu. Wanasema kwamba ila acheni unafiki, huyu binti alianza bebwa na Wasafi, hata kuna muda watu walikuwa wanamlilia Zuchu amshike mkono. Hii tabia ya kushindanisha watu ndio inayowavunja wasanii wadogo. Yaani huyo binti kutwa alikuwa anafanya cover za Zuchu, halafu leo mnaanza kumshindanisha na Zuchu. Sio Kila mmoja ana kipaji chake, nafasi yake, anachohitaji ni support tu, alafu tuone wapi tutamfikisha na sio kuanza kushindanisha hawa watu. So kwamba du, mbona mapema sana jamani, mtoto hata hajakatwa kitovu mshaanza kumweka kwenye vita na wasanii wakubwa jamani, hebu acheni hizo, stop. Wasema kwamba mnachonganisha jamani, huyu binti atajiona yeye ni msanii mkubwa tayari, hebu acheni kumchonganisha kwa sasa na kina Zuchu wala kina Maua Sama. Yaani huyu bado mdogo sana kwenye game, anatamani kuwa karibu na watu waweze kumfundisha, na yeye pia asijisahau akaanza kuvimba kama nilivyosema. Wasema muwe na heshima bana. Muwe na heshima. Zuchu kashiriki tuzo na kina Rema, kina Naila na kina Naila. Alafu leo hii mnaanza kumlinganisha na watoto wadogo ambao wanaingia kwenye mziki. Sema du jamani, hebu acha bwana, mwache Zuchu wetu. Msifananishe Zuchu na vitu vya ajabu bro. Huyu sema ako na shape tu, ila hana uwezo wa kumfikia Zuchu. Zuchu anaimba wewe. Wasema kwamba tupo busy na nomination za tuzo za wasanii wakubwa Afrika. Hizo takataka za kilemavu zitoe. Konde, Kiba, Marioo, Nandy wote walemavu tungeona kule kwenye nomination kama wanajua Zuchu yupo na mwanamke mwenzie Tems. Kati ya wanaume Mondi, Burna Boy, Wizkid, Daniel Asake sio poa, wote wanawakilisha Tanzania vizuri kwenye tuzo kubwa za Sound City. Wanasema kwamba sema Zuchu mamgumashi sana, ni vile tu WCB wana nguvu wanambeba, lakini Zuchu hawezi kuwazidi watoto wa kike wengi ambao wanaimba. Wanasema kwamba Zuchu ni level nyingine, why mnamcompare na watu wadogo wadogo ambao wanaingia kwenye muziki leo? Sio wa kumfananisha au kumlinganisha na msanii yoyote wa kike kutoka East Africa. Zuchu ameshatoka kwenye hizo level. Zuchu ni mkubwa sana, tumpeni heshima yake, tuache mbambamba jamani. Wasema wewe ng'ombe apewe hela sasa. Hii ndio tunajua kwamba Zuchu ni habari nyingine kwa watoto wa kike. Hata bosi wake Nandy hamwezi kumfikia Zuchu. Wasema kwamba Zuchu ndani ya sauti yake uzuri ni kwamba anabebwa na Mondi. Wasema huyo dada anaimba jamani, kiukweli kanaimba vizuri, lakini sasa sio wakati sahihi wa kwanza kumlinganisha na Zuchu. Sio wakati sahihi wa kumlinganisha na Zuchu jamani, sio vizuri. Mwache kabisa, mwache kabisa. Haipendezi kumlinganisha na Zuchu, huyu mtoto bado mdogo sana. Wasema kwamba mnalazimisha haya mambo jamani, kwani lazima mlinganishe na Zuchu? Bado mtoto mdogo anajitafuta, kwa nini mlinganishe na msanii mkubwa ambaye kashatoka kitambo sana kwenye mziki? Acheni hizo mambo, mnamkosea heshima Zuchu. Kweni na heshima basi na Zuhura Othman Kopa. Jamani, weka comment hapo chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.